Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu wa chama ambaye umemaliza kuzungumza sasa hivi, naibu katibu mkuu ndugu Nasor ambaye naye pia umetoka kuzungumza kabla ya katibu mkuu, na viongozi wengine wote, wanachama wa ACT Wazalendo wa kisiwa cha Pemba na wananchi kwa ujumla, ambayo leo mmeungana nasi katika uzinduzi wa kampeni zetu za uchaguzi wa Zanzibar, uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa wawakilishi na uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Jana tulizindua kisiwani Unguja na leo tunazindua hapa Pemba, na baada ya hapa mgombea wetu wa urais na wagombea wa uwakilishi ambao tayari wameteuliwa na wagombea ubunge ambao tayari wameteuliwa na wagombea wa udiwani katika wadi mbalimbali wataanza rasmi kuzunguka kuzungumza na wananchi, kuwaeleza ni nini ambacho wanaona ni tatizo kwa Zanzibar, tatizo kwa majimbo yao, tatizo kwa wadi zao, na jawabu ya matatizo hayo ambayo ACT Wazalendo inayowasilisha kwa wananchi ili kuweza kuchaguliwa. Na sisi hatuna mashaka yeyote kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi ambao tunakwenda kushinda. Ni uchaguzi ambao kila raia akiruhusiwa kupigia kura mgombea anayempenda, hakuna mtu ambaye anaweza akamzidi Maalim Seif katika nafasi wa Zanzibar. Na naamini katika majimbo ya Pemba ambayo leo tunazindua kampeni hizi, hakuna jimbo hata moja ambayo chama kingine kinaweza kushinda isipokuwa ACT Wazalendo. Na ndio maana badala ya kwenda kwenye sanduku la kura wanataka ushindi wa mezani. Wanadhani wataupata huo ushindi wa mezani. Tunataka kuna kuambia mwaka huu hakuna ushindi wa mezani. Tunataka wananchi wachague viongozi wanaowataka. Na mwishoni kabisa mwa hotuba yangu nitaeleza ni nini ambacho tunapaswa kufanya kuhakikisha wagombea wetu wote wanarejeshwa kwenye karatasi ya kura na kuhakikisha tunaulinda ushindi wetu tutakaopata mara baada ya uchaguzi. Hotuba yangu kama jana ina maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni eneo la mambo ambayo Chama cha Mapinduzi na mgombea wao ambaye ni mtalii wa visiwa vya Zanzibar wamesema wanataka kufanya, lakini kumbe wanawalaghai Wazanzibari. Sehemu ya pili itahusu ni mambo yepi ambayo sisi kama ACT Wazalendo tutayafanya kwa ngazi ya muungano. Masuala ambayo tutayafanya kwa ngazi ya Zanzibar yataelezwa vizuri na mgombea urais wa Zanzibar. Wengine tutakuwa tunayagusagusa, lakini kwa undani kabisa Maalim Seif Sharif Hamad Yeye ataeleza kwa uzuri kabisa ni nini ambacho ACT Wazalendo inakusudia kufanya kwa ajili ya nchi hii ya Zanzibar. Zanzibar kwa aina ya uchumi wake, na jana Maalim Seif alieleza vizuri sana, kwa aina ya uchumi wake kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana, ni lazima yafanywe. Mojawapo ni bandari. Mtalii wa CCM alipokuwa anazindua kampeni zake pale Unguja, alisema kwamba katika muda wake wa uongozi akichaguliwa, na tunaamini hatachaguliwa, atajenga bandari, bandari ya Mpigaduri, bandari ya Mpigaduri kule Unguja, ya Maruhubi pia, sijui wanasema ndio hiyo hiyo ya Maruhubi ndio Mpigaduri, ndio hiyo hiyo. Lakini nataka niwaambie Wazanzibari kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 ambayo imetekelezwa kati ya mwaka 2015 na 2020, ukurasa wa 140 mpaka 141, ibara ya 90A, waliwaahidi Wazanzibari kwamba watajenga bandari hiyo, na katika ilani hiyo ibara ya 90 walisema kwamba tayari wamekwisha pata fedha za kujenga bandari hiyo ambayo mtalii wao wanaahidi baada ya miaka 5. Na walisema pia watajenga bandari ya Mkoani na watashirikiana na sekta binafsi kujenga bandari ya Wete, wenyewe waliita gati la Wete. Naomba niwaulize Wazanzibari, naanza hapa Pemba, bandari ya Mkoani imejengwa? Sijasikia. Bandari ya Mkoani imejengwa? Bandari ya Wete imejengwa? Sasa nauliza kwa maana ya Zanzibar nzima, bandari ya Maruhubi hiyo ya Mpigaduri imejengwa? Na Mansuri ameeleza hapa alichokisema waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango bungeni, wakati wa bunge wa Zanzibar waliposimama kidete kutaka bandari ile kujengwa ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri wa fedha kama alivyosema Mansur akasema bandari hii ikijengwa itaiua bandari ya Dar es Salaam. Hii maana yake nini? Maana yake Zanzibar inapotaka chochote iende kupiga magoti kwanza Tanganyika. Na kwa miaka 5 Shein alikuwa na baraza la wawakilishi lake, si ndio? Kulikuwa na mpinzani ule, si walikuwa wao wenyewe? Amepiga magoti miaka 5 kwa Magufuli na bandari ya Mpigaduri haikujengwa. Huyu mtalii anayeomba kuwa rais wa Zanzibar alikuwa mjumbe wa baraza la mawaziri la serikali ya muungano, ambayo waziri mwenzake anasema hatuwezi kuruhusu bandari ya Zanzibar kujengwa kwa sababu itaiua bandari ya Dar es Salaam. Akija, sijui kama mtakwenda kwenye mkutano wake, aulizwe alifanya nini kuitetea kutetea maslahi ya Zanzibar kwa ajili ya bandari.
Zanzibar imewekewa mazingira ambayo miradi yake ya maendeleo ili itekelezwe, hata kama Zanzibar ikipata fedha kwa kutafuta yenyewe, miradi yake ya maendeleo lazima wapate kibali cha Tanganyika. Na kuna mtu amesema hapa kwamba mpango wa CCM na Magufuli ni kuifanya Zanzibar kuwa mkoa. Na nitawapa mfano mdogo. Miaka yote kwenye historia, kwenye wizara ambazo ni za mambo ya muungano, waziri akiwa ni Mzanzibari, naibu waziri anakuwa Mtanganyika, na vile vile waziri akiwa Mtanganyika, naibu waziri anakuwa ni Mzanzibari, kwa sababu kuna maslahi ya kimuungano katika shughuli za wizara. Wizara ya Fedha ambayo ndiyo inakusanya fedha, ndiyo inatafuta mikopo na misaada kutoka nje. Miaka 5 ya Magufuli, waziri Mtanganyika, naibu waziri Mtanganyika, maslahi ya Zanzibar yanatetewa na nani? Na ndio maana wameamua kuleta mtalii ili waimeze kabisa Zanzibar. Wazanzibari tusikubali jambo hili. Wizara ya Mambo ya Nje ndio wizara inayokwenda kuwakilisha nchi kwenye mambo mbalimbali ya kimataifa. Kuna mambo ya kimataifa ambayo sio ya muungano, mfano afya, watoto, elimu na kadhalika, michezo. Wizara ya Mambo ya Nje siku zote ikiwa na waziri kutoka Tanganyika, lazima naibu waziri atoke Zanzibar. Ikiwa na waziri kutoka Zanzibar, lazima naibu waziri kutoka Tanganyika, kwa sababu kuna mambo ambayo yanajadiliwa kimataifa, si mambo ya muungano. Kwa hiyo yule naibu waziri kama ni Mzanzibari au naibu waziri kama ni Mtanganyika, anaenda kuyashughulikia yale kule. Serikali ya Magufuli miaka 5, waziri wa mambo ya nje Mtanganyika, naibu waziri wa mambo ya nje Mtanganyika, wakina Shein wapo hawasemi, Mwinyi yumo ndani ya baraza la mawaziri hasemi. Hawa hawawezi kutetea maslahi ya Zanzibar. Mwaka 1964 wazee wetu waliamua kuunganisha nchi mbili zilizo huru na kukubaliana mambo yepi ni ya pamoja na mambo yepi kila nchi itaendesha yenyewe. Mwanzoni yalikuwa mambo 11, baadaye yakaongezeka mpaka mambo 22. Katika shughuli za uendeshaji wa mambo hayo ya muungano kuna mapato na matumizi. Wizara za muungano zinatengeneza fedha na zinatumia fedha. Kuna kodi ambazo ni za muungano na ambazo sio za muungano. Sasa kwa mujibu wa katiba, mabadiliko ya katiba ya mwaka 1984 iliwekwa ndani ya katiba kwamba kuwepo na tume ya pamoja ya fedha ambayo itakuwa na kazi ya kufanya uchambuzi wa fedha za muungano, ziwekwe kwenye akaunti moja, halafu zitumike kwa mambo ya muungano. Ziada inayobakia, kama kuna ziada, nchi mbili zilizoungana zigawane kwa fomula waliokubaliana, na kama hakuna ziada, kuna nakisi, Nchi mbili zilizoungana kwa fomula waliokubaliana zichangie ili kuziba ile nakisi. Katiba iliweka tume ya pamoja na sheria ikatungwa, pamoja na kwamba ilichukua muda mrefu na kanuni zikatungwa. CCM mwaka 2015 kwenye ilani yao ibara 143 waliahidi kwamba sasa baada ya muda mrefu ili kumaliza kero za muungano, sasa wataanzisha akaunti ya pamoja ya fedha za muungano. Ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 143 H. Miaka mitano imekatika, hakuna akaunti ya pamoja iliyoanzishwa. Na nataka niwaambie Wazanzibari kwamba kwa hesabu zilizopigwa kati ya mwaka 1999 na mwaka 2004, hesabu zilizopigwa na taasisi huru PwC, kampuni huru ya ukaguzi wa mahesabu, imeonyesha Tanganyika inatumia fedha za muungano kwa mambo ya Tanganyika na Zanzibar haigawiwi ziada yake ya fedha za muungano. Tumefanya hesabu zetu, tumegundua Zanzibar inakutwa fedha zake ukizigawa kwa miaka 10, ukisema usilipe yale malimbikizo ni sawasawa na shilingi bilioni 660 kila mwaka kwa miaka 10 leo. Mtalii aliyepewa kazi na CCM ya kuja kutalii Zanzibar kutafuta cheo cha urais akiwa ni mtalii, amekuwa waziri ndani ya serikali ya muungano kwa miaka zaidi ya 20, ikiwemo wizara hiyo hiyo ya muungano. Kabla hajaahidi kudumisha muungano, awaeleze Wazanzibari lini alipaza sauti kutetea haki ya Zanzibar. Sababu hii ni haki yenu, wala hamuombi wala sio hisani, ni haki. Walikubali wenyewe mambo ya muungano, si ndio? Wazanzibari walitaka mambo ya muungano yawe machache, au sio? Wenyewe wakataka yawe mengi, si ndio? Sasa lakini kwenye mapato hawataki kuigaia Zanzibar mapato yake. CCM hawana nia njema na Zanzibar. Ndio maana hata ahadi wanazozitekeleza ndani ya ilani yao wanazoziahidi hawazitekelezi. Mgombea wa CCM, mtalii wa CCM, wakati anazindua kampeni zake alisema anataka kuimarisha uchumi wa bluu, kwa maana ya kuimarisha uvuvi wa bahari kuu. Jana tumemkumbusha bahari kuu ni mambo ya muungano. Ili uweze kutekeleza hiyo, ni lazima ukapige magoti Tanganyika. Ili Wazanzibari wawe na uhuru wa kuvua bahari kuu, lazima wakapige magoti Tanganyika kama katiba haijabadilishwa. Kwa anachokisema ni ulaghai, kwa sababu ni kama ilivyokuwa kwenye bandari, kama ilivyo kwenye airport ambayo wameshindwa kuimaliza, hivyo hivyo ni kwenye uvuvi. Ni ulaghai, ulaghai, ulaghai. Huwezi kupiga hatua ya kimaendeleo Zanzibar kama hatutabadilisha katiba na kurekebisha muungano huu ambao hakika sio muungano bali ni mavamizi ya Zanzibar. Na sisi hiyo ndio hoja ambayo tumesema tutafanya. Lazima kurekebisha, kubadilisha na au kuandika upya katiba.
Ili kuwa na tafsiri mpya ya muungano. Na kwenye ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo tuko wazi kabisa, tunataka muungano wa serikali tatu: Zanzibar na serikali yao, Tanganyika na serikali yao, na serikali ndogo ya Jamhuri ya Muungano. Kila mtu afanye mambo yake kwa mujibu wa mamlaka yake. Miaka takribani 60 sasa, miaka inakimbilia 60 sasa ya ukandamizwaji wa upande mmoja wa muungano lazima iishe. Twende kutengeneza muungano wa sawa, muungano wa haki na muungano wenye kuheshimiana, na sio muungano wa kutishana, kutiana hofu na kuumizana na kunyima maendeleo ya sehemu nyingine ya muungano. Sababu ya masuala haya ya kisheria, ndiyo maana leo kwa takribani miaka 7 sasa mashehe wa Zanzibar wamo kwenye magereza ya Tanganyika kinyume kabisa na sheria, kwa sababu Zanzibar ina mahakama yake, Zanzibar ina mwendesha mashtaka yake. Makosa ambayo wanasemwa wamefanya ni makosa ambayo yangeweza kufanyiwa na kutendewa haki Zanzibar, lakini kwa sababu wanataka kuonyesha kwamba wao ni colonial power na sio partner kwenye muungano, ndio maana wameshikilia mashehe wale mpaka muda huu unakwisha. Na mimi naamini kabisa mara baada ya uchaguzi na baada ya Maalim Seif kula kiapo kama rais, miongoni mwa mambo ya mwanzo kabisa ya kushughulika nayo ni kuhakikisha mashehe wale wanarudishwa Zanzibar. Kama wana makosa wafanyiwe Zanzibar, huku ndio kwao na sio kule ambako wamepelekwa takriban miaka 7 hivi sasa. So kama nilivyoeleza, sisi kwanza tunataka kushughulika na katiba ili kuunda muungano wa haki, usawa na kuheshimiana. Pili, tunataka kuhakikisha malimbikizo ya fedha za Zanzibar ambayo Zanzibar imekuwa hailipwi mgao wake zinaanza kulipwa mara moja, na tumeeleza ndani ya uchaguzi, ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo kwamba tutalipa hizo bilioni 660 kila mwaka kwa miaka 10 na kumaliza deni ili kuweze kuwepo na usawa. Kama kuna watu wanaona hizo ni fedha nyingi hawawezi kuzilipa, basi wakubali kwamba tuwe na muungano wenye mambo machache ili mapato ya Zanzibar yatumike Zanzibar, mapato ya Tanganyika yatumike Tanganyika, na pande hizi mbili zichangia mambo machache ili muungano uweze kwenda, badala ya kung'ang'ania kila kitu, lakini haki za malipo ya Zanzibar zinaminywa. Hili ni jambo ambalo ACT Wazalendo italishughulikia mara moja mara baada ya uchaguzi. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi, lakini tunakwenda kwenye uchaguzi ambao tayari umeanza kuharibiwa, na tukikubali uchafuzi unaofanywa sasa hivi, tusahau hata tukishinda kama kuna lolote tunaweza tukafanya. Lazima watawala wajue sasa hivi kwamba wananchi wamechoka kudhulumiwa haki zao. Nimeambiwa kwamba tayari jeshi la polisi limeanza kuranda mitaani kutisha watu, na alikuja hapa kamanda wa polisi ndugu Sio na kuanza kutisha watu, wanazungumzia amani, amani, amani.
Nimetazama hotuba yake, hajazungumzia haki hata eneo moja. Tunamwambia Sirro, amani ni tunda la haki. Kama hakuna haki, hakuna amani. Majimbo 18 ya uchaguzi Pemba, wabunge ambao mpaka sasa wameteuliwa ni majimbo 10 tu kati ya 18. Majimbo 4 rufaa bado zinashughulikiwa. Majimbo 4 wanasema kwamba rufaa zetu zilichelewa kufika tume. Rekodi zetu, kwa sababu rufaa zilizopelekwa tuliwasainisha kitabu dispatch book. Rekodi zetu zinaonyesha wamepokea rufaa ndani ya muda. Lakini pia kama kuna muda wa rufaa, mtu akakata rufaa nje ya muda, kwa nini ulipokea barua? Kama umepokea barua ya rufaa, maana yake ni kwamba rufaa ile imefika kwa muda unaotakiwa, au sio? Sasa hizi ni sababu zao ambazo hazina kichwa wala miguu. Wawe na sababu zenye kichwa au miguu, tunachokitaka ni wagombea wetu, wananchi waende wakapige kura. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, chini ya Jaji Kaijage, napenda kurejea maneno ambayo yamezungumzwa na viongozi hapa. Hata kama ikiwa jimbo moja, kama hapata kuwa na wagombea wetu, hapata kuwa na uchaguzi. Wazungu wanasema an injury to one, injury to all. Tukibweteka kusema yamerudishwa majimbo 14 ama 4 basi, hapana, hata likiwa moja, sababu ni haki yetu, ni lazima tuilinde. Warejeshe wagombea, twende kwenye kampeni, wajenge hoja zao, tujenge hoja zetu, wananchi muamue, anayeshinda aende akawakilishe ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwenye uwakilishi majimbo 18, majimbo 7 tu ndio wagombea wetu wameteuliwa. Majimbo hayo 7 pia wameyakatia rufaa, licha ya kwamba wameshateuliwa, lakini kuna rufaa za kuyazuia. Majimbo 11 wameibua wagombea wetu, lakini na sisi pia tumekata rufaa. Wanataka wapate baraza la wawakilishi mezani, haiwezekani. Miaka 5 wamekaa wenyewe barazani, waonyeshe wananchi wamefanya nini. Maana siku za nyuma huko wanasema wawakilishi wa upinzani wanapinga maendeleo. Miaka 5 walikuwa wenyewe peke yao, watuonyeshe hayo maendeleo. Ndio kwanza hali ya maisha ya Wazanzibari imekuwa mbaya zaidi kuliko wakati wote. Tunataka ZEC, tunataka ZEC irejeshe wagombea wetu. Kama wanataka waendeshe uchaguzi huu, warejeshe wagombea wetu, tuende kushindana kwa hoja, wananchi waamue. Mtu mgombea yeyote ambaye ataondolewa hapata kuwa na uchaguzi. Kwa wale ambao Ni wanachama wa ACT Wazalendo mlioko hapa na wanaonisikiliza Zanzibar nzima, ndani ya masaa 24 yajayo kuanzia sasa, nendeni kwenye matawi yenu ya chama, mtajadiliana na mtapewa maelekezo nini ambacho tunakwenda kufanya. Kila mtu na tawi lake, kila mtu na nini, tutajadiliana kwa sababu hatua ambazo tutazichukua zitaendana na mazingira ya maeneo. Wao wanapita na magari yao, wanatisha watu, wanafanya mazoezi barabarani, wanapita na magari ya maji washawasha, hata watoto wadogo wanawacheka. Maana hawaogopi tena. Nani anaogopa? Mnaogopa? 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 Mko tayari kutetea haki zenu? Mko tayari? Wangapi wanasema wako tayari? Nyosha mikono. Safi kabisa, safi kabisa. Ndani ya masaa 24 na mratibu Pemba, mratibu, makatibu wa kata wa matawi wapewe maelekezo haya rasmi. Tunakwenda kujadiliana ni nini tunakwenda kufanya. Maelekezo yatakuja kwenye matawi yenu. Mmenielewa vizuri? Vizuri kabisa, mmenielewa? Asanteni sana. Tunataka kuionyesha dola kwamba umma ukiamua hakuna kinachoshindikana. Wao wajiandae na magari ya deraya, wajiandae na mabomu, wajiandae na marisasi ya moto. Sisi tunawaandaa wananchi, msibebe rungu, msibebe kisu, msibebe silaha yoyote. Tunakwenda kufanya kitendo cha amani kabisa. Wawe waje na silaha zao za moto, tuone kati ya wananchi na dola ni nani ambaye ni miliki ya nchi hii. Tunataka peaceful mass action. Peaceful mass action. Tunakwenda kuhakikisha mwisho wa haki zetu kuchezewa utakuwa umekwisha na dola itapata message ni nini ambacho tunakwenda kufanya. Nawaomba kila mwanachama aende kwenye tawi lake, tutajadiliana huko, maelekezo yatakuja huko, na tutalinda heshima yetu, na nina uhakika Wapemba, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla hawatatuangusha katika kulinda haki zetu. Wanadhani watafanya walivyofanya 2015, na ndio maana wanatuchokoza sasa hivi, wanatupima, wanasema hebu tuondoe wawakilishi wao, tuondoe wabunge wao, tuone watafanya nini. Kwa hiyo sisi tukikaa tutasema potelea mbali bwana, tutakwenda si mgombea urais yupo? No, hapana. Mgombea urais anahitaji baraza la wawakilishi. Hawa wanajua wanakwenda kushindwa, wanataka hata Maalim Seif akishinda wakawa hawana uwezo wa kumzuia, wanataka asiwe na baraza. Ndio maana wameondoa wawakilishi wenu. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo usiangalie si mwakilishi ni nani, mimi si niligombea, sikuteuliwa. Achana na mambo hayo. Sasa hivi tunakwenda kwenye dhima ya Zanzibar, dhima ya taifa, sote kwa pamoja twende kuhakikisha wagombea wetu wanarudi. Tukifumba macho kidogo, Wamewajaribu. Hii wanasema ni provocation, wanawachokoza. Halafu msipofanya lolote, tunakwenda kwenye uchaguzi, Maalim wanashinda, wanafanya waliofanya 2015, wanaamini kwamba hamtafanya lolote. Lakini mkichukua action sasa hivi, tutakwenda kwenye uchaguzi, watu watapiga kura, Maalim atashinda, atatangazwa, atakula kiapo na atakuwa na baraza la mawaziri kamili. Mkimnyima wawakilishi kupitia mezani ambayo CCM wanataka, Maalim hataweza kuongoza serikali. Na siku ya kwanza tu watampigia kura ya kutokuwa na imani, sababu hatakuwa na wawakilishi. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Huu ndio mtindo ambao wanataka kufanya. Wameshajua wanashindwa urais na dunia inawatazama, wanajua dunia inafuatilia nini kitatokea Zanzibar. Kwa hiyo wanataka basi huo urais washindwe, lakini baraza la wawakilishi liwe lao. Ndio maana mmeachua wawakilishi 7 tu Pemba, 11 wameondoa, wawakilishi Unguja wameondolewa, mpaka kina Jussa wote wamepigwa marufaa kwa sababu wanataka kulishika baraza. Wameshajua wameshindwa urais, wanataka Maalim akitangazwa siku ya kwanza amefungua baraza, wanampigia kura ya kutokuwa na imani. Tusiruhusu hiyo, twende tukarejeshe wagombea wetu. Sawa sawa? Mmenielewa vizuri? Wangapi wamenielewa? Nyosha mikono. Asanteni sana, nawashukuru sana. Baada ya maelezo hayo, nichukue fursa hii sasa kumwomba kipenzi chenu, hazina ya Zanzibar, kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad aje kuzungumza nanyi. Atawaeleza ni mambo yepi ambayo tunataka kuyafanya. Atawaeleza namna ya kuibadilisha Zanzibar kuwa kituo kikubwa cha biashara cha kimataifa. Na mimi nimeshamhakikishia Maalim kama kiongozi wa chama kwamba tutahakikisha tunaulinda ushindi. Ni kweli huko nyuma tumekuwa tunashinda, mmekuwa mnashinda, lakini nataka niwaambie watawala wajue kabisa mapema, ACT sio kapu. ACT sio nini? ACT sio nini? Tutalinda haki zetu kwa njia zozote zile, ili mradi ni za amani. Maalim, karibu uzungumze na Wazanzibari. Maalim, mmemwona? Rais sio rais? Rais sio rais? Wangapi wanasema Maalim tayari ni rais wa Wazanzibari? ACT Wazalendo! Maalim Seif, karibu ongee na wananchi wako. Asante sana.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mkoani mpo? Chake Chake mpo? Wete mpo? Mke wenu je? Asante. Ndugu kiongozi wa chama, ndugu katibu mkuu wa chama chetu, ndugu viongozi wa kitaifa, viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo, viongozi wa matawi na wananchi wenzangu, salamu alaikum. Habari ya siku nyingi, kwa besa na mie na besa hivyo hivyo. Marhaba, marhaba, marhaba. Ndugu wananchi, mmemsikia kiongozi wa chama, mmemsikia, mmemfahamu, mtatekeleza yale ambayo kawaagiza myafanye, mtatekeleza eh? Sasa baada ya yeye kueleza hayo, kuna haja gani tena na mimi kumharibia utamu ule? Naogopa kuharibu hondo. Sawa sawa, mtayakumbuka aliyowaambia, mtayakumbuka aliyowaambia. Sasa ndugu wananchi, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo tukawa wazima wenye afya na tukaweza kuhudhuria Kibirizi kwa wingi sana sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Swala na salam zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, nichukue nafasi kwanza kuwashukuru sana wananchi ambao mmehudhuria kwa wingi. Mimi sikutazamia, kwa sababu najua hali ngumu ya maisha ilivyo Pemba wakati huu, hali ngumu sana. Kwa hivyo nilidhani watakuja watu wachache tu. Alhamdulillah, Kibirizi imenona. Kwa hivyo naomba nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana sana. Niwashukuru viongozi na maafisa wa chama walioandaa shughuli hii adhimu. Wote wamejitahidi na leo mkutano wetu umefanikiwa sana sana, lakini siwe mwizi wa fadhila. Niwashukuru wote vikundi vyetu vilivyokuja kutoa burudani hapa, wote wamefanya kazi nzuri sana, na zaidi nimshukuru Mughani Utenzi Sheikh Hamisi Mohamed, ujumbe wake umefika, ujumbe umefika. Niwashukuru wenzangu wote waliotangulia kuzungumza kabla yangu, wote wamefanya vizuri. Kwa hivyo naombeni wote hao mwapongeze kwa kuwapigia makofi wote. Ndugu wananchi wenzangu, nasema leo tunazindua kampeni katika kisiwa cha Pemba. Jana tulizindua kampeni katika kisiwa cha Unguja, na napenda niseme mwanzo kabisa, tunafungua kampeni hizi za ugombea urais wa Zanzibar, ugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ugombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, ugombea wa uwakilishi kwa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar na vile vile ugombea wa madiwani.
Kwa hivyo kampeni zote hizo leo nimezifungua rasmi hapa. Sasa baada ya hapo tutapita kwa mitaani kwetu. Sasa hivi tutapita jimbo kwa jimbo ili kutangaza sera zetu, sawa sawa. Na leo kwa sababu tunafungua kampeni, sitaki niseme sana, nitasema huko ninapokuja katika majimbo yenu, sawa sawa. Leo nataka nidokoe tu kidogo. Leo nini nidokoe kidogo yale mambo ambayo kama mtatupa ridhaa, basi